Bwana Yesu asifiwe. Oh, salamu, salamu. Thank you, thank you so much. Thank you so much, sir. Karibu sana. Nataka Pastor Meshak uniletee mchungaji mtarajiwa anaitwa Douglas Asava. Mpigie makofi anapokuja kwa madhabahu. Pigia makofi anapokuja kwa madhabahu. Haya, simama tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Toa hiyo gauni, toa hiyo gauni, toa hizo vitu zake zote, avue kabisa zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta. Tunaenda haraka haraka, wacha kusaidia tu. Tunaenda haraka haraka kabisa. Mchungaji njoo. Thank you so much. Basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta na kumtia mafuta mbele ya ndugu zake. Kuanzia siku ile na kuendelea, kuna kitu kilifanyika. Bwana asifiwe. Kuanzia siku ile na kuendelea, Roho wa Bwana akaja juu ya Daudi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na bishop wangu, Bishop Joe. Joe. Hii kazi tutafanya sisi sote. Pigia askofu wangu makofi. This is my deputy in ministry. This is my deputy in ministry. You can shake hands. Yeah, you know him. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivyo nikingojea. Basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta. Tuko na pembe ya mafuta leo, tumekuja na pembe. Hatujakuja na chupa ya mafuta, tumekuja na pembe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua maana ya pembe? Cheza na pembe uone. Bwana asifiwe. Ng'ombe iliyo na pembe yenye haina pembe inaona moto, si ni kweli? Hiyo ingine ikicheza inatoa inaitwaje kwa Kiluhya? Ile kurarua hiyo inaitwaje? Mohalo ile kuraruliwa. Unasema ng'ombe amefanyiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo tumebeba pembe. Huyu mchungaji amesema ni nini? Si mimi ninaona mafuta hapa. Ni nini Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kitakachonizuia mimi nisiwekewe mafuta? Na mimi ninaona mafuta kwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So siku ya leo tunamwekelea mafuta ili afanye kazi ya Mungu bila uoga wowote. Haleluya. Na yule atakaye kuchezea utamrarua na hii pembe. Kuanzia leo Roho wa Mungu atakuwa juu yako, atakutetea, atakupigania, na neema iliyo juu yangu iwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye kazi ya Mungu bila uoga, bila majivuno. Nyenyekea. Biblia inasema kwamba na yule anayenyenyekea Mungu atamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba unapopokea haya mafuta unyenyekee na ufanye kazi ya Mungu, na Mungu atapanua mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea hivyo nikingojea mchungaji, na Mungu atakusaidia. Naomba tu mchungaji Leni, mko hapo karibu, saidieni mchungaji apige magoti hapo chini polepole, mshikilie tu polepole, apige magoti hapo mbele polepole, hapo tu, msaidie tu apige magoti hapo mbele polepole polepole, apige hapo mbele polepole. Shika hii mchungaji, twende kazi. Usinipite Mwokozi, nisikie Zuru wengine usinipite. Haleluya, Yesu. Kama wewe ni mchungaji na umekuwa ordained, kuja hapa mbele. If you are a pastor and you are already ordained, just come here. Unapozuru wengine, usinipite, kiti chako cha rehema nakitazama
Yes, Lord.
Nisamehewe. Haleluya, Yesu, Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite, ila ya kutegemea ila wewe tu.
Mnyoshee mikono, mnyoshee mikono.
Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu,
Imba tena, imba tena. Ongeza sauti.
Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine,
Mnyoshee mikono, kuna kitu kinafanyika.
usinipite.
Tamka tu jambo, tamka tu jambo, tamka tu jambo kwa hiyo kuhani. Tamka tu jambo. Hii mafuta ikamsukume kwa hatima yake. Hii mafuta ikamsukume kwa hatima yake. Katika jina la Yesu. Ikavunje kila nira ambazo zimemzuia kutosonga kwa hatua nyingine. Yes. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Fungua. Jifungue, pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray whatever you are, pray, pray. Prayer, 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 pray, pray.
Oh.
Yes. Prayer.
Wow.
Yes. Yes. Yes.
Penina, endelea kila siku kutembea maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana
Juu hadi mawingu itamba ifikishe, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe, ewe Kutembea na mbingu yasikie, ewe Bwana unipandishe.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza neema ya mafuta haya kufanya kazi kwa mtumishi wako kuanzia siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 9 2025. Baba, ninatamka neema hii ya mafuta ikamfungulia mlango na milango yote kwa mtumishi wako katika jina la Yesu. Milango ya huduma iliyokuwa imefungwa na dini, maroho za dini za kufunga Jehova, kufunga kipawa chake, ninakivunja, navunja ya roho kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwa huduma yake. Pokea neema ya uzima kwa huduma yako kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo. Unapita mipaka, unasonga kwa hatua nyingine. Kuanzia siku ya leo, hii mafuta ikakufungulia milango, milango ya huduma, milango ya kazi. Kupitia kwa hii mafuta, watoto wako wabarikiwe, watoto wa kiroho wabarikiwe. Huduma yako isiwe tu Kenya, ipite mipaka, kule Tanzania, kule Uganda, kule ng'ambo. Panua mipaka yako. Hii mafuta ikapanua mipaka yako katika jina la Yesu. Ninatakasa hii mikono ikiguza wagonjwa tangia siku ya leo, wagonjwa wapate uponyaji, neema ya uponyaji, neema hii uponyaji. Mikono hii inawatangazia, pokeeni neema. Mikono hii pokeeni neema, pokeeni neema ya uzima kwa jina la Yesu. Mkiguza wagonjwa, wagonjwa wapone, waliotasa, mikono hii ikiguza tumbo zao, tumbo zao zifunguliwe katika jina la Yesu. Pokea neema ya kufaulu kwa maisha yako, ya huduma, ya ndoa, ya kazi, katika jina la Yesu. Ninatakasa hii miguu kuanzia siku ya leo, mahali miguu hii itakanyaga, mahali miguu hii itakanyaga, itaacha baraka. Natakasa hii miguu, popote miguu itakanyaga, mahali miguu itakanyaga, itaacha neema, itaacha uzima. Ninyi miguu, ninawatangazia popote mtakapoenda, mahali pale mtumishi wa Mungu atanyakua, kwa sababu neno lako linasema mahali kutakanyaga tutapokea unyakuzi, tutanyakua sehemu hiyo. Nami ninatamka ya kwamba mtumishi wako mahali popote atakanyaga, mahali pale patakuwa pa baraka katika jina la Yesu. Natakasa hata na masikio, masikio haya yatasikia neno la Mungu, mdomo utahubiri Injili kuanzia siku ya leo. Ninamtenga na madhabahu ya kwao, mahali alikozaliwa, maroho ambazo naweza kuanza kumudai hizo maroho siku ya leo ninamtenganisha na maroho za ukoo.
Kimpatanisha na ukoo wa Yesu, na ukoo wa Yesu. Kuanzia siku hii, pokea neema, pokea neema ya kufanya kazi. Ora baba baba bashaka, pokea neema ya kufanya kazi, pokea neema ya kufanya kazi, pokea neema ya kufanya kazi. Ongeza volume, mwimbaji.